Wananchi wa Ilongero, haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki, nani anavuruga haki ya nchi yetu? Sasa mnaniangusha. Mnaogopa kwamba mtatekwa, hamtaonekana na wasiojulikana. Nani anavunja haki ya nchi hii? Nataka kusikia kutoka upande ule wa Simba. Wa Simba kule kwenye bango la Simba kule. Nani anavunja haki ya nchi hii? Mnaogopa? Mimi nitawaambia nani anavunja haki ya nchi hii. Mimi kwa majina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Nimekuja hapa Singida na leo niko Ilongero kwa ajili ya kuzungumza na wana Ilongero lakini na Watanzania wote. Lengo ni kuwaambia kwamba tunayo nafasi Tanzania ya kupata haki zilizopotea kwa muda mrefu. Sisi chama cha wananchi CUF ni chama kinachojinasibisha na haki, ni chama kinachotetea haki za watu, ni chama kinachotaka watu wapate wanachostahili. Ndio chama cha wananchi CUF. Na sisi tunasema kwamba kwa muda mrefu Watanzania wamekuwa wakisikia maneno ambayo hawastahili kuyasikia. Neno haki limekuwa msamiati, na hata ikisemwa haki, wewe angalia kinyume chake, ndio CCM utaratibu wake. CUF inazungumzia haki, haki ambayo leo hii chama tawala hakijali kama Watanzania wanastahili kuwa na haki zao. Chama tawala kimegawanya Watanzania. Watanzania wapo wenye kustahili haki za kula keki ya nchi, na Watanzania wapo wanaostahili kula makombo, makombo ambayo CCM inayaweka ili Watanzania na wakiwemo wa Ilongero wale makombo. Wakubwa wenyewe wanapita kula ambako hakuna vumbi, wanapita na magari 200 300, wanapaa na ndege, na kwa kutumia pesa za wavuja jasho kama ninyi. Halafu wao wanakula vizuri, ninyi mnapata mabaki, na mabaki ambayo hayawafikishi kokote. Sasa mimi nawaambia hivi, ndugu zangu wa Tanzania, naongelea Singida hapa, lakini naongea na Watanzania wote. Cha kwanza kabisa niwaambie kwamba haki za Watanzania zimebemendwa, zimeharibiwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, tunayo nafasi sisi kama Watanzania, nafasi tuliyopewa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafasi hiyo tumepewa ya kuweka uongozi kwenye madaraka, na nafasi hiyo tumepewa ya kuondoa watu wasiofaa, iko kwenye katiba. Watanzania wengi hawawezi kutumia nafasi yao hiyo, na hawawezi kwa sababu vitisho vimekuwa vingi sana vya kutoka kwenye chama tawala. Jana nilikuwa nafuatilia kampeni za CCM kule Zanzibar. Wanahubiri amani yenye virungu ndani yake. Wanasema tumeandaa jeshi la polisi, polisi jiandaeni, usalama tunautaka usalama na amani ya kweli. Wanazungumzia amani bila kutenda haki. Amani ni tunda la haki. Huwezi kuzungumza amani bila kutenda haki. Amani waliokuwa wanaihubiri jana Zanzibar ni amani ya aina gani hiyo? Amani ya watumishi wa umma wanaotokana na CCM ambao wamekuwa miungu watu. Amani wanaihubiri itokane na watu ambao kazi yao ni kunyonya watu na kuambizana wale kwa urefu wa kamba zao. Amani inatoka wapi kama watu hawawezi kutibiwa? Amani inatoka wapi kama watu hawana uhuru wa kuzungumza? Amani inatoka wapi kama watu hawawezi kupata elimu? Hiyo amani unayoiimba amani ije, na unazungumza na habari ya virungu, unataka kuwapiga Watanzania ndo wakuheshimu.
Unataka virungu vyako vitumike kulazimisha heshima. Unaacha kile kitu cha msingi ambacho ukikifanya Watanzania wanasema ewa, wanakuheshimu na kukuheshimu. Ndugu zangu wa Tanzania, nawasihi tuache uoga, nawasihi tujue kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Sisi ndio wanyonge, sisi ndio ambao hatuwezi kutembelea kwenye helikopta, sisi hatuwezi kutembea ni msafara wa magari 200 300, sisi hatuwezi kwenda kutibiwa India, sisi hatuwezi kwenda kusoma Marekani, sisi ni wa hapa hapa. Sasa kitu tulichonacho mkononi ni umoja wetu. Mtakumbuka watu mnaosoma Biblia, Musa wakati anawatoa wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka kwenye nchi yao ya ahadi, alifika mahali akafika baharini, akashindwa kuwavusha watu, akamuuliza Mungu, Mungu Baba, umenipa kazi hii ya kurudisha hawa wana wa Israeli na maadui wanakuja kuniua na hapa siwezi kuvuka mimi. Mungu akamuuliza, una nini mkononi kwako? Musa alisema, nina fimbo tu Baba, haina uwezo wa kupambana na maadui wala haina uwezo wa kunisaidia chochote. Mungu alimwambia, piga maji hayo kwa kutumia fimbo yako. Alivyoyapiga maji, njia zikafunguka na wana wa Israeli wakapita, maadui wakaangamia. Watanzania wenzangu, fimbo yenu mlionao ni kura yenu. Msije mkadanganya na watu kwamba msiende kupiga kura siku ya tarehe 29. Hatujapata njia mbadala wa Tanzania ya kuleta amani, ya kutetea maslahi yetu na ya kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri. Bado hatujaipata hiyo njia mbadala. Njia tulionayo ni hii ya kikatiba. Muondoke asubuhi na mapema siku hiyo ikifika, mkapige kura. Msidanganywe na mtu kuacha kwenda kupiga kura, kwa sababu mkiacha kwenda kupiga kura maana yake mnampigia kura msiyempenda, halafu mnarudi hapa mnaanza kulalamika hamna maji ya kunywa, mnarudi hapa mnaanza kulalamika barabara mbovu, mnarudi hapa mnaanza kulalamika mnatozwa pesa nyingi hospitalini, mnalalamikia kila jambo, lakini mkiambiwa muondoe uongozi unaowakandamiza mnaogopa kuuondoa. Hakuna malaika ndugu zangu atakayekuja hapa katumwa na Mungu kuja kuwaletea serikali nzuri na watumishi wazuri na maslahi mazuri ya nchi, atakayekuja kuwaletea hapa bure bure bila ninyi kuamka. Leo mimi nawaambia Wanasingida na Watanzania wote, amkeni kwa miguu yenu, mtetee haki zenu wenyewe. Hakuna atakayewasaidia. Mwenye shida hamjui mwenye njaa. CCM ameshashiba. CCM wanajali matajiri. CCM wako bize kusema kwamba vyombo vya dola vilinde amani, na vyombo vya dola vyenyewe ni watu wenye njaa. CCM haiwajali. Mnaona askari wanaotulinda hapa, msifikiri kwamba CCM inawajali kihivyo, ila kwa sababu ya viapo vyao wako hapa leo kutimiza wajibu wao na wanautimiza ipasavyo. Lakini pamoja na kutimiza kwao wajibu wao, inafika kipindi na wenyewe njaa inawakuta, na njaa haina bausa. Mtoto wa askari akiugua naye anakwenda kutibiwa kwa pesa. Mtoto wa raia akiugua naye anakwenda kutibiwa kwa pesa. Mbunge akiugua wa CCM anakwenda India. Viongozi wote wa juu wa CCM mnaowajua ninyi, wakiugua hamuwaoni Muhimbili, wala hamuwaoni kwenye hospitali yenu ya mkoa hapa Singida, hamuwaoni. Na wabunge wenu walioko hapa huwezi kukutana naye pale hospitali, na hata ukikutana naye pale utaambiwa kwamba wewe kaa pembeni atibiwe kwanza yeye, halafu wewe ndio uje uangaliwe baadaye kama kuna mabaki mabaki. Yaani ninyi mko bize mnakula makombo makombo ya viongozi wa CCM, na nyie mmekubali. Watanzania wenzangu, mna njia moja tu iliyopo. Tarehe 29 nendeni mkakatae kila aina ya uovu ambao unaletwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna njia nyingine. Vita vizuri, pambana ukiwa ndani, usikae nje halafu ukategemea miujiza. Miujiza haipo. Tunataka mkapige kura nyingi kabisa, wana CCM ziwashinda kuziiba. Maana sasa hivi tunazo taarifa, wako wale wajumbe wa nyumba kumi kumi wale wa CCM wale wanakwenda wananunua nunua vikadi kule, wamepewa vihela vya kupigia kura.
Wanapita pita huko, wanahubiri hubiri, msiende kupiga kura. Kataeni hayo mambo. Narudia tena, hakuna njia nyingine mbadala ya ninyi kuwaletea maendeleo zaidi ya tarehe 29 kwenda kukichagua chama cha wananchi CUF. Mkijidanganya mkaacha kwenda kupiga kura kwa sababu yoyote ile iwayo, mtakuwa mmepoteza na wacha matatizo ya wakute kabisa na muumie kabisa. Labda mkiumia kabisa ndio mtafunguka macho na masikio yenu, kwa sababu msipokwenda kupiga kura, msifikiri uchaguzi utaahirishwa. Hiyo biashara haipo. Biashara ya uchaguzi kuahirishwa haipo. Ndugu zangu, nawaambia biashara iliyopo, nendeni mkapige kura, ili kura kama wanaziiba hao wana CCM tupate namna ya kulalamika. Wewe hujaweka mgombea, hujaenda kupiga kura, halafu unamwambia mtu amekuibia kura. Anakuibiaje kura wakati hujaenda kuipiga? Unataka miujiza? Unataka Mungu akakupigie kura? Nawaambia leo, Tanzania yenye kansa ya ufisadi, Tanzania yenye kansa ya rushwa, Tanzania yenye kansa ya kila aina, matibabu yake mnayo ninyi. Gombo Samandito hapa amekuja hapa leo kuja kuwaambia tu kwamba dawa mnayo ninyi. Mimi sipendi kuona Mtanzania yoyote anakilalamikia Chama cha Mapinduzi. Sipendi kabisa kuona lile jambo. Mimi nasema Chama cha Mapinduzi kisilalamikiwe. Chama cha Mapinduzi kichukuliwe hatua. Unalalamika ili iweje? Unataka huruma? Kuna wakukuhurumia huko CCM kule. Wanaambizana kula kwa urefu wa kamba yako. Wanaambizana. Yaani wanahimizana kula rushwa. Ni mara ngapi mmesikia bandari zetu kuna mikataba imeingiwa ya ajabu ajabu kule zimeuzwa? Ni mara ngapi mmesikia watu kutoka Longido si Loliondo kule wapi wanafukuzwa kwenye maeneo yao yanauzwa kwa Waarabu? Ni mara ngapi mmesikia mikataba imesainiwa, mikataba ya madini na makinikia aliyoyaacha Magufuli bandarini nayo yaligawanwa yakaliwa tu. Mliyaona yameleta nini? Mali asili zote zilizoko Tanzania hii leo zote ziko kwenye mlolongo wa kuuzwa, na ninyi wenye kuilinda mali asili hiyo mmekaa kimya, mnaogopa kupotezwa, unaogopa matatizo. Unafikiri kwamba ukikaa nyumbani na ukanyamaza kimya matatizo hayatakukuta nyumbani? Nataka niwahakikishie, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kukwepa matatizo, hata mmoja hayupo. Ukilikwepa tatizo hili litakuja tatizo lingine, ukilikwepa lile lingine litakuja tatizo lingine, na kwamba ukiendelea kujidai kuyakwepa ndio yatakufuata zaidi. Matatizo kabiliana nayo. Leo hapa mimi nimefika, nimepewa mkuki, nimepewa ngao, nimepewa na fimbo. Hivyo vitu vina maana yake. Kwenye hali tete iliyoko Tanzania ya uongozi usiojali wananchi, tufanye kama mababu zetu walivyofanya kupambana na ukoloni na majanga yaliyokuwepo. Walitumia mikuki yao kupambana na wakoloni. Huyu mama aliyekuwa mtemi hapa amezungumzwa, anaitwa Sijui Liti. Yeye alikuwa na uwezo wa kumwaga nyuki, akapambana na Wajerumani. Wajerumani wakija wanatandikwa nyuki mpaka wanaondoka. Sasa nyuki hao kwa leo, kwa dunia ya sasa ya Tanzania ya sasa, tunalinganisha na sisi wenyewe wananchi. Ule mkuki ulikuwa ni kwa ajili ya kumfukuza simba, kumchoma simba. Ngao ilikuwa ni kwa ajili ya kujizuia. Kama kuna chui anakuja anataka kukunyang'anya kitu au kukudhuru, unatumia ngao yako. Mshale unaokuja kukushambulia, unatumia ngao yako kujilinda. Leo Mtanzania, CCM yenye mafisadi inayojali matajiri imeshakuwa kama simba kwa kuja kula kitu ambacho wewe unakitunza, labda ng'ombe wako. CCM imeshakuwa ni kama chui anayekuja kula mbuzi wako. Vitu vya kujilinda navyo ni kama ngao na mkuki. Na mkuki wetu ni ninyi wa Tanzania, ni ninyi wana Ilongero. Ngao hiyo niliyopewa hapo ni ninyi wana Ilongero, ni ninyi wa Tanzania, ya kuhakikisha mnazuia maovu yote yanayoweza kutendeka yasije yakawakuta. Sasa mnazuiaje? Tunayo njia moja tu, nasisitiza hilo mara nyingi sana. Tunayo njia moja tu, msije mkarogwa wala kuhubiriwa na mtu kukimbia uchaguzi. Mkiacha kwenda kupiga kura, Msije mkalalamika tena siku nyingine kwamba hamna maji. Najua wasiwasi wenu ni kwamba hata kama tukipiga kura CCM ataiba kura, hata kama tukifanya nini ni CCM tu atashinda. Mkiamua CCM asishinde, hawashindi ng'o. Si mmeamua ninyi? Wanakwenda kushindia wapi? Na nyie mmekataa. Lakini mkifuata utaratibu wa porini wa kwamba simba mmoja akimkamata nyati mmoja au akimkamata nyumbu mmoja, wengine nyumbu walio wengi wanaangalia tu mwenzao analiwa mpaka anamalizwa, na simba analala pale anagaragara na watoto wake. Nyumbu wengine wameangalia wanakimbia kimbia kule. Na ninyi wa Tanzania tusiwe kama nyumbu. Mwenzetu akikamatwa na simba lazima tukamsaidie. Sasa hivi CCM inabaka demokrasia, CCM inabaka haki za Watanzania, CCM inafanya kila aina ya uovu, mpaka na wafanyakazi wa serikali nao wamekuwa kama miungu watu, hawahudumii watu. Ni kazi yenu ya mkono wenu kwenda kupiga kura ili muhakikishe mnaiondoa CCM kwa njia iliyo salama. Na ukipiga kura utapata sababu ya kulalamika kama kura zako zitaibiwa. Ndugu zangu, hilo nimelizungumza sana. Sasa niwaambie haki zenu mnazohitaji kuzipata iwapo mtakichagua chama cha CUF kuwa chama tawala. Tuwaondoe kabisa hawa CCM ambao wameziba masikio, viziwi, hawaoni, na wenyewe wanasema kwamba sasa hivi hawasikilizi, hawasikilizi kabisa, kwa sababu wakisikiliza watashindwa kufika kule wanakosema wanataka kwenda, lakini wanakokwenda wanataka kwenda kuiba. Alishawahi kusikika kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkubwa tu anasema kulikuwa na mashindano ya vyura. Mashindano ya vyura hayo yamekwenda yamekwenda yamekwenda, amepigwa kelele, vyura wengine wakashindwa kufika. Mmoja aliyefika kule mwisho akashuka, wakamuuliza wenzie, mwenzetu umefikaje huko? Akawaambia mimi sisikii hata walichokuwa wanaongea. Na kiongozi huyo mkubwa akasema na yeye sasa hasikilizi mtu, anaendelea tu, akitaka kuuza bandari anauza, akitaka kuuza misitu yetu anauza, akitaka kuuza madini anauza, akitaka msitibiwe hamtibiwi, akitaka mtandikwe virungu na polisi mnatandikwa, akitaka msiende popote pale msiongee, anafanya hivyo kwa sababu kasema yeye mwenyewe kiongozi wa juu wa CCM. Haya sio maneno ya Gombo Samandito, ni maneno ya wana CCM wenyewe wakiwaambia Watanzania kwamba kuanzia sasa hawawasikilizi. Nyie mnataka mwambiweje? Mnataka tuwapigie ngoma ipi ya kuambia kwamba Chama cha Mapinduzi kimewachoka? Mnataka tuwaambieje ndugu wa Tanzania? Wao wanasema kwamba hatuwasikilizi, ni viongozi. Mkienda kwenye mitandao kule mtaona wanasema wao kwamba sisi ni chura kiziwi, hata ufanyeje hatukusikilizi. Wanasema wao, sio Gombo. Tanzania imekuwa ya ajabu ajabu.